Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, John Pombe Magufuli ameahidi kuboresha kilimo cha zao la tumbaku kwa kuwashawishi wawekezaji zaidi kuwekeza kwa kujenga kiwanda cha kutengeneza sigara, tofauti na ilivyo sasa ambapo tumbaku inauzwa kama malighafi. Taarifa ya Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Akimalizia ziara yake mkoani Tabora kwa kufanya mikutano ya kampeni katika wilaya ya Sikonge, Kaliua na Urambo, Dkt. Magufuli amesema kuuza sigara badala ya malighafi kutaweza kuliongezea thamani zao hilo la tumbaku, ambapo pia wakulima watapata kipato zaidi.
Tutaangalia matatizo yaliyopo, tutaangalia soko la tumbaku, tutazungumza na wanunuzi wa tumbaku, lakini pia kama ni kuanzisha viwanda vya kutengeneza sigara, ni vyema tukavitengeneza viwanda vyenyewe ili tumbaku inaponunuliwa Sikonge, badala ya kuiuza tumbaku kama malighafi Ulaya, tuipeleke kwenye viwanda vya sigara.
Katika hatua nyingine, akiwa katika wilaya ya Kaliua ambako kuna kambi ya wakimbizi ya Ulyankulu inayowahifadhi wakimbizi kutoka nchini Burundi, Dkt. Magufuli amesema moja ya ajenda ya serikali yake ya awamu ya tano endapo atachaguliwa ni kuwawezesha wakimbizi walioishi kwa muda mrefu na wenye sifa ya kuwa raia wanapata uraia wa Tanzania.
Kwa hiyo yale yote yaliyopangwa na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kulinda haki zenu ninyi wananchi wa Bulyanhulu nitayasimamia ili muishi kwa amani, na ndiyo maana nataka kuwahakikishia wale ambao hawajapata uraia waliobaki, uraia unakuja mkononi.
Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.